Wazee wa zamani walikuwa wanachagua ni wapi mtoto wao aoe au aolewe. Walikuwa wakurupuki, wanatunza uzao wao. Sasa hivi tunajiokotea tu, tunabahatisha, yani ni kama mchezo wa kubeti. Sasa umepata mwanamke wako, umezaa naye, unamwambia sasa mwanamke wako, utoto mwachie mtoto, wewe sasa hivi ni mama, tulia tufanye maisha. Kumbe umeweka mzululaji ndani, alafu unamwambia atulie, ulizani akizaa atatulia eh? Huyo kuzulula ni asili yake. Halafu mbaya zaidi, wazazi wake wametengana na sababu ni mama yake, na yeye na mama yake wanasikilizana vibaya mno. Hilo jini linakumaliza kimya kimya, yaani litakuanzishia zengwe hapo ndani kila sababu, ili ujichanganye, umguse apate sababu ya kukupeleka dawati. Kweli unajua kwenye mfumo unamfua barabara, unapelekwa dawati, unakutana na mwanaume mwenzio ndo anakuoji, unasema huyu atanielewa kwa sababu ni mwanaume mwenzangu. Sasa shida ni mfupi, unaelezea situation nzima iliyotokea, hakuelewi. Wewe ukienda hivi anapindisha mpaka unasema huyu sikute ni mchepuko wa mwanamke wangu, au ameshaanza kumtamani tamani mwanamke wangu. Mwanamke anakwambia mimi sitaki kuishi na wewe, hautaki kuishi na mimi, nipe mtoto wangu, nenda kaishi kivyako. Ukiangalia mtoto ana mwaka mmoja ni mpaka miaka 7 na utahudumia huyo mtoto. Wewe ni kitega uchumi, chambo ni mtoto wako, watakuvuna. Usiuliwaona wazee wajinga wewe. Mbegu yako sio kila sehemu ya kuipanda, mashamba mengine hayazalishi, hayana mavuno. Unakaa unafikiria, unasema wacha niende mahakamani. Unafika mahakamani sasa.